Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Fadhili zako zikae nasi, e Bwana, kama vile tunavyokutumainia wewe. Wakristu wapendwa, karibuni katika tafakari ya leo, Aprili 2, Jumanne katika okteva ya Pasaka. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mistari ya 36 mpaka 41. Injili yetu inatoka katika Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 20 mistari ya 11 mpaka 18. Ndugu wapendwa, ujumbe wa ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo unaendelea kusambaa, na Petro pamoja na wafuasi wengine wanaendelea kupaza sauti ili nyumba yote ya Israeli ipate kufahamu kuwa Kristo waliyemuua sasa ndiye ambaye amefanywa Bwana na Mesia na Mungu. Ili kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu ni lazima watubu dhambi zao na kubatizwa. Masomo haya yanaendelea kutuweka katika mazingira ya Pentekoste, kwani sote tunajua kwamba baada ya siku 50 ya kipindi hiki cha Pasaka tutapokea au tutasherekea ile sherehe ya kushuka kwa Roho Mtakatifu, yani Pentekoste. Kutubu dhambi kumbe kunatutayarisha zaidi kumpokea Roho Mtakatifu ambaye daima anatuongoza kwa Yesu Kristo. Tunapoongozwa na Roho Mtakatifu, tunamtambua Kristo mfufuka katika maisha yetu na kumuita kama Maria Magdalena anavyomuita, Rabuni, yani mwalimu. Kristo anaendelea kumtuma kuwatangazia wengine habari njema. Kumbe huyu Kristo sio Kristo wa Maria Magdalena tu, sio Kristo wa mimi na wewe tu, bali ni Kristo wa watu wote. Anataka watu wote wamjue. Sio kwamba mimi nimjue Kristo alafu ninyamazie. Sio kwamba mimi nimjue Kristo alafu nimshike, nimkatalie. Kristo anatuambia tusimshike, tumwachilie apate nafasi ya kuenda pia kwa wengine. Tusimkatalie, bali tuende na sisi basi tumueneze kwa watu wengine pia. Tumsifu Yesu Kristo.
Ni siku ya tatu,